Nora ni binti mmoja ambaye anafanya kazi zake kwa mipango thabiti sana. Sasa anaenda kubeba katoto ka KP na SONAA mimba inatolewa. Najua wengi mnajua kuwa KP na Zebu hawajawahi igiza itokee Zebu ana mimba ya mwanaume mwingine au KP ampatie mimba mwanamke mwingine zaidi ya Zebu. Ila kwa hii series mambo yatakuwa tofauti kidogo kwa jinsi ambavyo nyie mlikuwa mkifikiri, basi kunaweza kukawa na mabadiliko ambayo hamkuyategemea. Anyway, kama unafuatilia vizuri na kwa ukaribu sana prediction review zangu, unagundua kuwa kila ninacho predict ama kila ambacho tunakifanyia majadiliano nadhani kinatokea nanyi mnaona. So sitaki niwe na sifa nyingi au nipatie sifa bichwa liwe kubwa kama boga then linilemee nidondoke. Perfect. Tuanzie hapa. Uwezekano wa KP kumpa mimba Nora upo kwenye mambo makuu mawili, yani kufanikiwa na kutokufanikiwa. Nasema hivyo kwa sababu kabla Nora hajaingia kwenye huu mjengo ambao KP alifungiwa, tuliona huyu mwanafeki wa Malkia akiomba kutoka kidogo then atarudi, si ndio eh? Na muda huo ndio muda ambao alipishana na SONAA. Je, alielekea wapi na kufanya nini? Moja kwa moja kwenye next episode, yawezekana huyu mwanafeki wa Malkia Sheila akamfuata Nora na kumjuza kuwa mambo yamekuiva. Kule Malkia amekubali SONAA atoe mimba, na sio hilo tu, bali amekubali na KP aweze kuuawa. Then Nora na mwanafeki wa Malkia watapanga njama za kubaki huku duniani, wakiruhusu Malkia Sheila na SONAA waende Tarade, huku mimba ya SONAA ikiwa inakaribia kutolewa au kutolewa kabisa, maana haistahili kwenda kwenye ufalme akiwa na mimba. Muda huo ikumbuke kuwa Nora alijifanya kama anamfokea kaka yake na SONAA wa mchongo kuhusu mambo mawili aliyoyachagua, ikiwa ni mbinu ya kujiweka karibu na Malkia na kuonekana kwamba yeye ni mwema na ni dhahabu kwa Malkia Sheila. So turudi huku kwa KP na SONAA, yawezekana kabla hawajafanya mambo yao, Kisai na Dakid watazinduka na kuwapa kichapo, baadaye Amini na kumpatia kichapo Nora, baadaye wamjuze KP kuwa ni mtego na ile karatasi iliyochanwa ilikuwa na ujumbe ambao unakuhusu wewe kutoka kwa nani? Kwa SONAA. Lakini pia jambo la kuzingatia, hii karatasi ambayo Nora ameichana huenda ikawa ni karatasi feki na original bado ipo, kwa sababu SONAA sio mjinga, ana akili kubwa kuliko Nora ambavyo yeye hufikiri. Naweza kusema hivi, inawezekana Dakid na Kisai wanayo karatasi original ambayo ina maandishi yaliyochorwa kwa peni au kwa wino wa kalamu ya nani? Ya SONAA. Hivyo hapa Nora anaweza kuambulia patupu. But put into your mind that KP anajua SONAA yupo na mwanaume mwingine, so maelezo ya Kisai na Dakid yanaweza yasiwe msaada ama yasimuingie KP, baadaye akawapa kipigo na kusepa na Nora. Hivyo katika hayo kuna uwezekano KP akampa mimba Nora kwa kutokuelewa mashauri ya Kisai pamoja na Dakid, au asimpe mimba Nora kwa kuelewa kile ambacho kimezungumzwa na Dakid pamoja na Kisai. Tukija kwenye prediction review ya pili, kipindi SONAA anafika kwa mama yake, tulimuona mwana wa Malkia wa mchongo akiwa anatokomea kusikojulikana, na muda huo nyuma yake walikuwa na mzozo mzito kati ya yeye na Malkia, naamini mwanaye wa mchongo. Sasa kabla hawajafanya harakati za kuitoa mimba ya SONAA, lazima Malkia atapata maswali. Nora kaenda wapi? Na ukiangalia kwa umakini, mwana wa Malkia feki alionyesha kuwa hajamuona SONAA akiwa anarejea, kiasi ambacho atakuwa kaelekea kule ambako walikubaliana wakutane na SONAA. Yaani ondoka yake hapa kwa Malkia huyu mwana feki hakumuona SONAA akiwa anafika, kwa hiyo atakuwa ameelekea kule ambako alikuwa anataka kuvuta sigara. Maana kama nakumbuka waliahidiana kwamba SONAA anatoka kidogo then atarudi. Sasa hapa kuna mambo mawili. Kama SONAA akaenda kule akamkuta anavuta sigara huyu mwana feki wa Malkia, lazima atastuka, na kibaya zaidi ni pale ambapo atamuuliza kuwa ulikuwa wapi kipindi mimi nimefika hapa sijakuona. Akidanganya tu kuwa nilitoka kutembea kidogo, basi SONAA atastuka kuwa huyu mbona kama sio yeye hivi. Muda huu Malkia alianza kuwa na wasiwasi mkubwa juu ya huyu mwanaye wa mchongo kuwa mbona kama sielewi elewi hivi, mapicha picha anapita usoni. Kumbuka kwamba Nora alikuwa anapambiza kuwa upande wa Malkia ili aambulie tu walau kile ambacho anakitaka kutoka kwa KP kwa maana ya mimba. Na sasa SONAA ameambiwa kwamba hiyo mimba lazima itoke, kumbuka inazidi kukua, hivyo itafika wakati Haitakubali kutoka, maana Malkia Sheila anaweza mpoteza mtoto wa tumboni, akampoteza mwanaye Sona na mama pia wa mtoto. Vitu vitatu hivyo. Haya bana. So prediction ya review yetu ya tatu, kuna uwezekano mkubwa kwenye next episode Malkia Sheila akaanza kumfuatilia Nora na kujua nyendo zake ili kujipa majibu ya maswali kadhaa ambayo huenda yanazunguka kichwani mwake. So kinaweza umana punde Malkia akistukia mchezo, but tambua kwamba KP amesema kwenye interview iliyopita alipokuwa anahojiana na Mulbeb kuhusu Diboz na Likoma kuwa wakirudi wanashuti series mpya. Sasa jambo la kuzingatia ni kwamba KP amesema mwezi wa 6 kutakuwa na new series. So hii Sona ipo mwishoni. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction ya review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Sona series, and nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha, usiwe na shida. Unachostahili kuzingatia, na mara wa kadha nimekuwa nikikujuza kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino Mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi ya hapa, na itakuwa rahisi sana kwa wewe ambaye ni mgeni na Kibox Media. Punde ukifuata maelekezo, basi huwezi changanyikiwa kwa namna yoyote ile, utakuwa umeelewa mpaka useme Kibox Media kuna madini. So muda ni mali, sasa tuende kazi. Nimependa jinsi ambavyo Nora anapanga mipango yake. Hakika kipindi Malkia amemwambia aondoke karibu na mazungumzo ya Malkia na mwanaye, I mean, lazima Nora alichapa mwendo kwenda kwa KP. Alijua kuwa nyuma yake kuna watu wanamfuatilia, na anaweza kawa alipata majibu kwamba hawa watu huenda wakawa wameagizwa na Sona, hivyo anazicheza vizuri sana karata zake na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mwanana. Congratulations kwa Nora. Also nimependa jinsi ambavyo KP karejea katika hali yake ya kawaida, na this time maadui zake watajuta. Kipigo ambacho amekipata ni dhahiri kabisa, Kisai na Daked mpaka movie ishe hawana meno yote, wote ni vibogoyo na makoo yamepinda kwa kukabwa na hawa mabinti wenye mikia. Then machozi ya Sona katika kuandika barua yanadhihirisha kuwa upo upendo wa dhati, I mean, upendo wa dhati kutoka kwa Sona kwenda kwa KP, ila sasa Nora ndiyo huyo anaenda kupata katoto ka KP. Haya, tuandamane au vipi? So far nipo na swali najiuliza na natamani kushirikisha wewe kama mashabiki wa Kibox Media na KP wa Aquino series. Hivi unadhani Malkia Sheila hatambui kuwa huyo sio mwanae? Na ni kwa nini hatambui ingali yeye ni mzazi halisi wa mwanae? Mimi naona hapa bana kuna namna ambayo sielewi dhamira yake ni nini, ila nijuze kwenye comments niweza nikaelewa zaidi. Vile vile Kisai na Daked jinsi ambavyo kinawaramba na enjoy sana, maana hapo awali KP kilimramba sana, sasa hasira ni hasara kwa sasa. Laiti KP asingechana karatasi wala kuwapiga basi wangeamini. Laiti KP asingewapiga basi angechukua ile karatasi na kuisoma, mambo yangekuwa vizuri. Drop comment yako kinijuza wewe unadhani Nora atapewa penzi ili anase mimba au itakuwaje? Timothy nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu pia. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata siwezi kuibakiza hapa mara moja, kwa sababu itafutwa ili kulinda maadili yetu kama Kibox Media family. Also, for those who don't understand about Swahili language in writing or not, tell me by using English language. I will respond it respectively. See you until the next prediction review toward Sona series. Ciao.